Nari nari.
Ngari ngari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Moja kwa moja baada ya kupata message, ndoa ndiyo inayofuata. Na leo bwana, niko na maswali mawili. Niko na maswali mawili ambao wadau wameniuliza, na hapa moja kwa moja nikasema nimfuate Maalim Qassim kwa sababu meseji yake ilikuwa inamzungumzia Maalim Qassim na swali lake. Nikaenda pale kuuliza ile swali kwenye ndoa ili wanandoa wote wajue, na meseji hii bwana itakusisimua hata wewe. Ametoka kukasirika hapa, meseji niliyosoma kwa ajili ya kunyanyasika wanawake. Kunyanyasika kuko katika aina nyingi sana. Mojawapo ni hii meseji inayokuja kwenye ndoa ni moja pia ya manyanyaso. Alikuwa na mume wake, mume wake anapenda kweli kuzaa nje. Maana bora uniolee, nijua umeniletea dadake Mandonga na mke mwenzangu. Nitalivumilia kwa sababu ndio suna. Lakini we kutwa ndugu yangu ukija una kitoto kingine na lea cha kwanza. Ukitoka una kitoto cha pili na lea. Oh, samani mke wangu, cha tatu ndugu yangu. Mambo yanakuwa noti ngari ngari. Wewe unakuwa ni zaidi ya umandonga. Wewe unakuwa zaidi ya ule huu. Mwanamume unajiheshimu, unajielewa, fuata taratibu nzuri. Sio unazaa ovyo tu kama paka. Hata hao panya nao wana tundu lao, likijaa hawaendelei. Habari ndio hiyo. Ipate ndoa leo. Niko na Maalim Qassim, lakini ilikuwa message ya wadau wangu.
Nari nari.
Okay, karibu sana kwenye ndoa leo. Nipo na Maalim Qassim, na kwenye Maalim Qassim bwana, kwenye ndoa mimi nina swali ambalo nataka nikuulize, na kwa faida ya wengi basi utalijibu ili watu wote wapate faida ya hili, hususan katika ndoa. Na unaweza ukalijibu kwanza kiimani, alafu katika mambo ya kisuna ambavyo unaweza ukafanya ili hili pia likawa katika usalama zaidi. Anaitwa Naima, anasema anapatikana kule Singida, na yeye swali lake ni kwamba anasema ndoa yake ina miaka 10 sasa, wana watoto watatu, lakini amekuwa akivumilia sana ndoa hii kwa kuwa mume wake si mtu mtulivu.
Ndio.
Hakutaka nitaje jina la babake na la mume wake, lakini anataka umjibu swali hili. Mume wake amekuwa si mtulivu, amemvumilia, ameshazaa watoto wa nje karibia watatu. Kamletea wa kwanza, akaja akaona ngoja nimsamehe mume wangu. Baada ya mwaka alirudia tena kwa mwanamke mwingine, na pia akafuata hivyo kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo wanawake watatu mpaka sasa hivi na watoto watatu nje ya ndoa. Ni mume ambaye anamhudumia kama kawaida, lakini kutwa anamletea watoto, na vile vile si yule mwenye kumpa raha. Unajua mwanamke ndani anakaa, lakini huko na wasiwasi kwa wale wenzio wanavyomnyoshea kidole. Je, afanyeje? Akaniuliza nimwambie shehe, nimuulize amsaidie. Kuna kitu ambacho anaweza akafanya dua, akafanya nini, akafanya kitu gani? Alisikia unaongeleaga miti, kwa hiyo akaniambia kamuulize Maalim Qassim, ni mti gani au ni kitu gani ambacho naweza kufanya ndoa yangu ikawa na amani. Haya.
Kwanza Sakina, hatuna budi kumpa pole dada yetu ambaye kwamba amekumbwa na jambo hili na ndugu zetu wengine, maana wako wengi ambao kwamba wanakutana na mashakili kama hayo ndani ya ndoa. Mwanamume anakuletea mtoto ama pengine asikuletee mtoto, mwingine akawa kutwa kucha anapokea simu za wanawake wenzake wanaopiga na kumtukana na kumdhihaki hivi na vile, ikapelekea kipindi heshima yake katika ndoa, furaha katika ndoa ikaondoka.
Au
Ndio maana kuna baadhi ya watu tunaambiwa unapoingia katika ndoa unatakiwa ujute, kwa nini nimechelewa kuingia katika ndoa.
Kuingia
Lakini leo kuna watu wakiingia katika ndoa, unaweza kukuta kabla ndoa alikuwa anang'aa, lakini baada ya kuingia katika muda mfupi utakuta mtu kafubaa, akadhaifu hali, yeye anajuta kwa nini nimeolewa.
akawa dhaifu hali. Nimeolewa.
Kwa hiyo tunampa pole sana. Hali kadhalika kwa wale ambao kwamba wenye tabia hizi tunaambia ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa mtu ambaye kwamba kashaingia katika ndoa, akadiriki kutoka nje ya ndoa, yule hata hukumu yake kidini sio bakora mia, kwa sababu kashaoa.
Mm. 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 Mm.
Hukumu yake yule ni kupigwa mawe mpaka akauawa kwa sisi Waislamu.
Eh.
Kwa yule ambaye kwamba hajawahi kuingia katika ndoa, yule ndo bakora.
Ndiyo.
Kwa hiyo chakula anacho ndani, halikadhalika anatoka kuacha chakula kizuri ndani, anaenda kula mzoga nje.
Mm. Mm.
Bimaana kule unaenda kufanya jambo la zinaa la kumkasirisha Mungu, na matokeo yake yanayotokea baadaye, hata huyu mtoto utakayemzaa kule unamkosesha haki zake za kurithi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunampa pole huyu dada yetu, na kubwa ni kumwomba Allah, na Allah ataleta wepesi kuweza kumtuliza mumewe katika ndoa, na Mwenyezi Mungu tunaomba awaepushe na maradhi, kwa sababu kipindi tulichokuwa nacho ni cha maradhi.
Mm. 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 Amin. Mm.
Kama hujatulia utapata maradhi wewe, utamletea na maradhi mwenzi wako, matokeo yako watoto unaacha wakiwa hawana baba hawana mama.
Ndio. Ndiyo mwenzio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza dua zipo nyingi kabisa.
Mm.
Kueleza dua hapa na imani kwamba pengine hatozishika, anaweza hata akanipigia katika namba zangu za simu anazoziona hapo, nitamwelekeza dua za kufanya, na insha Allah kwa idhini yake Allah ndoa yake itasimama sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mbali ya dua, Mungu ametuumbia miti katika dunia.
Ndiyo. Mm.
Ndani ya miti tunapata chakula, ndani ya miti tunapata kuni, ndani ya miti tunapata dawa mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo nitamfahamisha leo faida kupitia hii miti ambayo kwamba tupo nayo katika ulimwengu, ambao inaweza akaifanyia kazi na ikamsaidia.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi. Sakina aliwahi kutoa kitabu kinachozungumzia maajabu ya miti.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo miongoni mwa faida ya vitu hivyo, achukue kitunguu maji.
Kitunguu maji.
Kitunguu maji, na kuna vitu mbalimbali ataviandaa, lakini cha kwanza awe na kitunguu maji.
Mm. Mm. Mm.
Anakikata kitunguu maji kama vile anavyokata kachumbari yake.
Ndiyo.
Kitunguu maji, sio kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina kazi zake, kitunguu maji kina kazi zake vile vile.
Mm. Mm.
Halikadhalika atafute udi wa mawardi. Udi uko mwingi.
Ndiyo. Wa mawaldi.
Udi wa mawardi.
Mm.
Udi una mambo yake mengi. Kuna udi wa jasmini, ndio kutaja jina ukawa hulipendi dadangu.
Mm. Ndiyo.
Kuna udi wa mawardi.
Eh.
Kwa atafute udi wa mawardi.
Mm. Nikasema kwani hamna udi Sakina?
Udi Sakina.
Eh.
Atafute udi wa mawardi. Tafuta udi wa mawardi dadangu, wewe mwenye tatizo hili, au hata mwanamume mwenye tatizo hili, mkeo hatulii, au wewe mwanamke ambaye mumeo hatulii, sasa unataka kumtuliza.
Mm. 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 Ili watoto wapate kwenda shule, ili watoto tusiwe na familia za ovyo ovyo.
Swadakta na
Maana hata kama kuna kuongeza basi kwa taratibu yake, sio unaoaoa, unazaazaa nje bila kuoa, inakuwa sio.
swadakta na halikadhalika atafute mwita.
Mhm.
Mwita ni kama unga wa ngano, lakini unauzwa katika maduka ya dawa ya asili.
Mm.
Ndio maana tunasema hii miti ina kazi nyingi kabisa.
Mm. Mm.
Atafute mwita. Kwa nini atafuta mwita? Kwa sababu kuuvuta sasa moyo wa huyo mumewe au moyo wa huyo mwanamke ambaye hatulii, ili mradi sasa moyo huo uuvute uje kwako wewe, atulie huyo mtu.
Mm. Mm. Mm.
Mwita. Hali kadhalika utatafuta salwashi, salwashi nyeupe, salwashi nyeupe.
Mm. Mm. Nyeupe.
Kwa hiyo kitunguu maji awe nacho, awe nao udi wa mawardi, aje na awe nayo mwita.
Mm. Udi wa jasmine.
Jasmini leo sasa. Udi wa mawardi, awe nayo mwita.
Eh, eh. Mm.
Ni dawa ya unga inauzwa bei rahisi kabisa.
Mm. Mm.
Halikadhalika awe nayo salwash nyeupe. Ni vitu hivi vinne.
Mm. Vinne.
Vitu hivi vinne. Ukishakuwa navyo hivyo, andaa moto wako wa mkaa.
Mm. Mm.
Ukishakuandaa moto wako wa mkaa, katakata kitunguu chako vizuri. Ukishakukikata, chukua ule mchanganyiko vitu vingine vitatu ambao ni udi wa mawardi, salwashi nyeupe pamoja na mwita.
Mm. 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 Mm.
Unachanganya hivi vitu kwa pamoja na kile kitunguu chako maji ulichokikata.
Mm.
Baada ya kuchanganya, unashika katika kiganja chako. Lakini jambo hili alifanye kuanzia siku ya Jumatano.
Mm.
Jumatano, Alhamisi na siku ya Ijumaa. Na jambo hili alifanye ikiwa siku 7 hajafanya tendo la ndoa.
Mm. Mhm.
Siku ngapi?
7.
Siku 7 uwe hujafanya tendo la ndoa, mwili wako uwe safi, ndo
Na mume wenyewe hivi anavyopenda penda, sijui atavumilia hizo siku 7.
Si amesema kwamba hata mambo ndani hayako sawa?
Eh, ehe.
Bimaana wako wengine nje sasa
Eh. Nifikiri anavyopenda penda basi hata yeye atakuwa anamsumbua.
Amesema katika message hapo ndani hata mambo hayako sawa, hana furaha, bimaana Haki imekuwa mtihani.
Mm, mm. Eh, eh. Ndiyo.
Kwa hivyo vitu siku ya Jumatano jioni au kashaviandaa, kashaandaa moto wake wa mkaa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuandaa, anavichanganya kwa pamoja.
Mm.
Baada ya kuvichanganya kwa pamoja, anaweka katika kiganja chake yote ile dawa pamoja na vile vitunguu akiwa kishachanganya, ananuia kwa kutaja majina yake matatu: mimi fulani bin fulani, bin fulani, mume wangu fulani bin fulani bin fulani, nataka arudi katika ndoa yake, haki zangu za ndoa nazihitaji, mapenzi yawe ng'aring'ari kama siku tuliyofunga ndoa.
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Umenifahamu vizuri?
Mm.
Baada ya kunuia, ataichoma ile dawa yote kwa pamoja siku ya Jumatano saa 10 ya jioni.
Mm. Jumatano. Mm.
Atafanya tena vile vile siku ya Alhamisi saa 10 ya jioni.
Mm. Mm.
Atafanya siku ya Ijumaa saa 10 ya jioni. Tunamwambia mtazamaji, fanya hivi, na ikiwezekana anza wiki hii, afanye wiki hii Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mm. Kwa waliooana jamani, waliooana.
Hii kwa walioana, soma hawala.
Mm. Mm.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Maana hata katika kunuia, unuie iwe ndoa ina furaha kama siku tuliyoingia katika ndoa.
Ndiyo. Mm.
Siku ile mlioingia katika ndoa mkaanza zile saba zenu, kila mmoja ana hamu, ana shauku na mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndoa irudi kama vile wale wengine wote wa nje waache. Utafanya hivyo, utachoma siku ya Jumatano jioni, Alhamisi jioni na Ijumaa jioni. Utakuwa unanuia siku zote ukiwa umevichanganya vitu vipya.
Mm.
Bimaana sikate kitunguu leo akasema atakitumia siku tatu, kesho akate chengine achanganye na dawa nyingine, na kesho kutwa chengine na dawa nyingine, kwa siku tatu mfululizo.
Mm. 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 Mm.
Afanye hivyo mpaka siku ya Ijumaa. Ikifika mpaka siku ya Jumatatu atanipigia simu, atanifahamisha, ataona majibu makubwa, majibu mazuri kwa idhini yake hapo.
Majibu. Hayo ni majibu, na unaweza ukatuma message kumuuliza swali lolote ambalo wewe umekuwa ukiniuliza mimi. Namba yake hiyo hapo, unaweza ukaitaja ili ukampigia ukamuuliza swali akakujibu. Lakini pia nina message nyingine na Maalim Qassim ambayo yenyewe inahusiana na usiku, mtu akilala anasema anakuwa anashtuka, lakini anaposhtuka anaona kama kuna mtu anamwaga michanga, na kweli kunakuwa kama kuna michanga anaihisi chini ya akikanyaga au kitandani.
Naam.
Hii ni nini? Pia sio jina lake tumelihifadhi.
Yuko ndani.
Kalala, lakini anapo kama kwa mang'amng'amu, lakini pia anapata kusikia kama kuna michanga inaingia, anaihisi kwamba kuna michanga, lakini kweli anakuta michanga kama imemwagika. Kuna nini chochote hapo cha kuelezea?
Usiku una fitna kubwa, nasema usiku una fitna kubwa. Kinapoingia kiza kuna mambo mengi ya ajabu yanajitokeza.
Mm.
Usiku ni siku ni fitna. Hata maradhi utakuta mengi yanaanzia usiku.
Mm.
Vifo, hata ukienda hospitalini watu wengi wanakufa usiku kuliko mchana.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo. Kwa usiku una fitna kubwa, na hata nyumba zetu bimaana tunatakiwa tuzifanyie majambo sisi wenyewe tukilala tufanye dua, kwa sababu usiku kuna mabalaa makubwa.
Mm. Mm.
Hii ya kuona mchanga unamwagika, aidha we mwenyewe ndani ukahisi mchanga unakumwagikia, ama mwingine akahisi matone ya maji yanamdondokea, yuko ndani ya nyumba, nyumba inapaa kila kitu, matone yanamwagikia.
Mm. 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 Mm.
Akaa yuko na mwenzake, wakati mwingine akamuuliza kabisa, na sinahisi kama matone maji yanamwagikia, mwenzake anamwambia hata mimi sihisi.
Mm. Mimi sioni.
Ama wakati mwingine mtu uko chumbani akasikia mtu ukumbini anazungumza, unatoka unakwenda hukuti mtu.
Mm.
Ama mwingine wakati mwingine bomba umelifunga, unaweza ukakuta limefunguliwa, unaenda tena unafunga, limefunguliwa.
Mm.
Mwingine anaweza kukuta jikoni friji linafunguliwa, mlango kabisa friji unalia, na kuna nani huko, ukenda hakuna mtu.
Mm. Mm. Mtu.
Ama mwingine utakuta kuna panya wa ajabu ajabu ndani ya nyumba muda wa usiku, bimaana kwamba hii ni dalili tosha kwamba nyumba haiko sawa sawa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Ndani ya nyumba kuna wale maamirul baiti, ni mashetani wa kijini, amirul baiti. Ama wakati mwingine wanaingia washirikina kuleta mashaka katika nyumba. Ni habari ndefu, tutakuja kuzungumza kwa sababu sasa hivi tuko pamoja katika darasa hizi, watu wapate kujua.
Mm.
Sasa huyo ambaye kwamba tatizo hilo la mchanga ndani ya nyumba, bimaana kwamba nyumba haiko sawa.
Mm. Mm.
Nyumba iko sawa, na ndio maana tunaambiwa tukijenga nyumba zetu tunatakiwa tuzifanyie dua. Mchanga ule unaweza ukauleta ama ukaupeleka kwa shehe wote akaufanyia dua, baadaye ukazungushwa katika pande zote nne za nyumba yako kuleta kwa dua, kuleta salama katika nyumba yako.
Kwa dua yani.
Dua haijaacha kitu, mashaka mbalimbali yanaondoka kupitia dua kwa idhini yake Allah. Lakini wengine pengine dua hajui atafanya nini. Unaweza vile vile na wewe ukajisaidia kupitia miti. Tulizungumza kitunguu, vile vile iko miti vile vile ina faida kubwa kabisa. Mtu huyu anaweza akaweka kinga katika nyumba yake
Unaipanda kwenye nyumba yako au?
hiyo miti. Iko vitu unaweza ukafanya kupitia miti. Nitavizungumza msikilizaji, naomba nisikilize kwa umakini. Na atakapothubutu mtu kuja katika nyumba yako katika mashakili kuleta mabalaa, yale mabalaa aliyoyadhamiria yote atamrudia yeye mwenyewe. Ukiweka hivi vitu katika nyumba yako. Tumekwambia dua, ukikosa dua fanya hivi vitu kwa idhini yake Allah mambo atakaa sawa. Atafute chenza, unalifahamu Sakina? Unalifahamu.
Chenza, si ndio chenza?
Kwa hiyo atafute mizizi mitano ya mchenza.
Ya mchenza. Basi mpaka Zanzibar. Michenzani.
Zanzibar. Michezani pale ya Sakina hamna mchenza pale.
Hamna mchenza.
Ilikuwa lakini sasa hivi hamna mchenza.
Ilikuwepo. Lakini Zanzibar si inaota ile.
Inaota na iko mengi, chenza kule zile ndogo ndogo zile. Tanga zipo chenza, mikoa mbalimbali hata huku ipo. Kwa hiyo mwagize mtu mizizi mitano.
Ya mchenza.
Anaikosa hata hapo ofisini vinapatikana hivyo vitu. Mizizi mitano ya mchenza. Ukishakupata mizizi mitano ya mchenza utatafuta kitu kinachoitwa ambari nyeusi. Ambari nyeusi hii inapatikana katika maduka ya dawa. Ambar nyeusi. Baada ya kupata ambar nyeusi utatafuta kitu kinachoitwa zundus
Duka la madawa la dawa za asili.
za asili. Za asili.
Nishawahi kupata ubani mimi kwenye pharmacy.
Nimeshakufuata ubani Ubani. Kwa hiyo nenda pharmacy ukafuata ubani.
Ni mdogo, niko mdogo, nimetumwa nyumbani nikaambiwa nikanunua ubani kwenye duka la madawa, nikaenda pharmacy na ubani watu walicheka, lakini baadaye niliupata na nikatoka hapo nikawa somo, nimeelewa kwamba kumbe ni vitu viwili tofauti.
Ukapata mtihani mzito. Vitu vile tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo tunamwambia mtazamaji asiende pharmacy.
Mm.
Usiende pharmacy wala usiende duka la mchele, maduka ya dawa za asili, ama dawa zile za Kiarabu unaweza ukapata vitu hivyo.
Mm. Mm. Za asili. Mm. Mm.
Kwa hiyo mizizi mitano ya mchenza.
Mm.
Bila shaka hamna sofa mchenza, kuna chungwa na kuna chenza.
Mm.
Ile mizizi ya mchungwa na kazi zake tutakuja kuizungumza hapa.
Mm.
Mchenza mizizi yake mitano, utatafuta ambar nyeusi.
Mm.
Halikadhalika tafuta, kuna kitu kinachoitwa zundus nyeusi katika hayo hayo maduka ya dawa asili. Vitu hivi vitatu vitu vitatu vinatosha.
Mm. Vinatosha.
Halikadhalika baada ya kupata vitu vitatu utachimba vishimo vinne katika pembe zako nne za nyumba.
Mm.
Vishimo vidogo vidogo tu vya kuingia ile mizizi.
Mm. Mm. Mm.
Na utachimba kishimo kimoja mlango wako wa mbele.
Unavidumbukiza vile vitu
Utatumbukiza ile ambar nyeusi kwanza, baadaye utaweka ile zundus nyeusi, baadaye utaweka kile kizizi, utafukia kishimo kimoja baada ya kimoja mpaka unamaliza.
mpaka unamaliza. Mm.
Kwa hiyo vizizi vitano, kimoja pande moja, kingine pande nyingine, kingine pande nne za nyumba, halikadhalika kimoja mlango wa mbele wa nyumba.
Mbele.
Kwa hiyo kila mlango ama kila pembe utaweka kizizi kimoja na ile dawa kidogo kidogo.
Mm.
Halikadhalika mlango wako wa mbele unamaliza, unakuwa wa mwisho. Lakini katika kuweka hizi dawa utaanzia kuweka upande wa mashariki linapochomoza jua.
Mm.
Pembe mbili zinapochomoza jua utaweka kwanza dawa, baadaye utakuja pembe mbili linapozama jua, baada hapo ndo utamaliza katika mlango wa mbele.
Mm. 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 Mm.
Siku ya kuweka ni siku gani?
Mm.
Usiku wa Jumanne ama mchana wa Jumanne. Usiku wa Jumanne au mchana wa Jumanne. Hapa tunataka kuweka wazi, mtu asiende akaweka Jumanne kuamkia Jumatano, ile ni usiku wa Jumatano.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Jumanne kuamkia Jumatano ni usiku wa Jumatano. Ninaposema usiku wa Jumanne, Jumatatu kuamkia Jumanne, maanake usiku na mchana umeanza kuumba usiku, baadaye mchana.
Jumatatu kuamkia Jumanne. Mm. Mm.
Kwa hiyo mchana ndo wa mwisho. Kwa hiyo utaanza kuweka Jumatatu kuamkia Jumanne, ama Jumanne yenyewe kuanzia asubuhi mpaka muda saa 12 kabla jua halijazama.
Mm. Saa 12.
Kwa hiyo tafuta nyakati hizo weka, na kwa idhini yake Allah, kama Kulikuwa na mashaka yoyote katika nyumba, watu unawasikia sijui vitu vya ajabu ajabu, mambo wakati mwingine unaweza ukakuta magumu ndani ya nyumba.
Mm. Utalala kwa amani.
Mtu mwingine anakuambia tangu nihamie mtaa fulani, nyumba fulani, sijanunua hata kijiko. Kumbe ile nyumba yenyewe ina mashaka. Kwa weka nyumba yako sawa na mambo yatakuwa sawa kwa idhini yake Allah.
Mambo yatakuwa sawa, na kumbuka kwamba kama haufahamu dua, basi umeambiwa mbadala wake ni hiyo miti ambayo amekuelekeza, na ni miti ambayo ipo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo amevitaja, na wewe utalala kwa amani, utalala bila mashaka, watoto wako watalala kwa furaha, na wewe mwenyewe utakuwa na furaha. Na hakuna kitu kizuri kama ulale kwa furaha. Ukiamka uko vizuri, basi hata kila kitu kinakuwa sawa. Natumai darasa huru leo katika ndoa umelipata vyema, ambalo tulikuwa na Maalim Qassim. Waweza kumpigia kumuuliza sasa vizuri maswali, mashaka yako.
Na unaweza ukaingia katika Instagram yangu jina hilo hilo Maalim Qassim. Vile vile tunakualika siku ya Jumapili, kuna jambo muhimu kabisa litafanyika, hutakiwi kukosa. Na kila siku ya Jumatano dua kubwa zinafanyika pamoja na maziwa dawa ya ngamia ya kutapisha uchawi.
Nari nari.